Bondia Gervonta Davis alikamatwa siku ya Jumanne huko Parkland, Florida katika shtaka la unyanyasaji wa nyumbani na kusababisha madhara ya kimwili, kulingana na taarifa ambazo zimetolewa siku ya hii leo. Bingwa wa zamani wa dunia alisalia kizuizini huko Florida na taarifa zilizotolewa kwamba atafikishwa mahakamani kukabiliana na kesi hiyo siku ya leo Jumatano. Taarifa za kukamatwa kwa bondia huyo Davis na tuhuma zinazomkabili bado hazijawekwa wazi, lakini TMZ imeweka picha ya bondia huyo anadaiwa kuwa chini ya ulinzi. Bondia huyo ana umri wa miaka 28, ambaye pia ni moja ya nyota wakubwa zaidi katika ndondi nchini Marekani. Hivi karibuni anatarajia kupigana na bondia Hector Garcia katika pambano litafanyika mjini Washington Januari 7. Davis ambaye ameshinda katika mapambano yake yote 27 ya kulipwa alitarajia kupigana na Ryan Garcia ambaye hajapigwa katika pambano ambalo lilitarajiwa kufanyika mwezi Aprili. Bondia huyo hapo awali alikabiliwa na mashtaka mawili ya utovu wa nidhamu kufuatia tukio la Februari 2020 ambapo video inadaiwa alionekana akimshika koo mpenzi wake wa zamani katika mchezo wa hisani wa mpira wa kikapu. Davis pia anatazama kufika kortini mnamo Februari kwa madai ya kuhusika katika tukio linalohusiana na kugonga na kukimbia mnamo Novemba 2020. Kwa hiyo ndio hivyo, taarifa zilizopo ni bondia huyo Davis kwamba alikamatwa Jumanne huko Florida kwa madai ya shtaka la unyanyasaji akiwa nyumbani kwake, mashtaka yaliyosababisha madhara ya mwili kulingana na taarifa zilizotolewa hii leo. Sasa nini mtazamo wako kuhusiana na hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini kuelekea katika mwishoni mwa mwaka huu 2022 kuelekea 2023, nataka tujadiliane kwa pamoja juu ya pambano ambalo unapenda litokee kwa mwaka 2023, kwa mapambano ya hapa nchini Tanzania, lakini kwa mapambano pia ya nje ya nchi ya Tanzania. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia nikusomee message ambazo umekuwa ukiniandikia katika ukurasa wa YouTube channel ya 1news Tz. Kwa mfano, msikilizaji huyu anayefahamika kwa jina la Erasmi Boniface, yeye alituandikia katika ukurasa wa YouTube channel ya 1news Tz akisema kwamba anatarajia kuona pambano la Suleiman Kidunda na Twaha Kiduku litatokea kwa mwaka 2023. Wakati Abuneli TZ yeye alituandikia akisema kwamba Mfaume Mfaume na Adam Lazaro ndilo pambano anatarajia kuliona kwa mwaka 2023. Osman Mohamed yeye akitarajia pambano la Mwakinyo na Liam Smith, anasema anatarajia kuliona pambano hili kwa mwaka 2023. Na DJ Gas wa Mitulinga yeye akimjibu Erasmi Boniface pamoja na Osman Mohamed akisema kwamba hii itakuwa noma kuliko. Wakati Mwashum Mohamed yeye akisema kwamba anatarajia kuliona pambano au angependa kuliona pambano la Mfaume Mfaume na Karim H Saidi au Karim Mandonga Mtukazi. Nawe pia msikilizaji unao nafasi ya kujadiliana nasi na kutuandikia katika sehemu ya comment hapo chini ni pambano lipi ambalo unapenda kuliona kwa mwaka 2023.